Wakaanguka. Jeshi lijapojipanga. Nini wewe askari watano walionizunguka na hii mitutu yenu na mabomu yenu ya machozi haya? Elfu elfu. Jeshi. Daudi anazungumza, anasema Bwana, tunasema nitafurahi katika Bwana kwa maana amenivika vazi la haki. Daudi anasema tena pia, anasema haya maneno, Bwana ni mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Anamsema Bwana nani? Anamsema Kristo ambaye amenivulika mimi vazi la haki, ambaye mimi nina haki zote za msingi za kulindwa nikiwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo inaposema naondoka hapa naenda Stakishari polisi, nikisema natoka naenda Stakishari kanisani, jeshi la mbinguni linajua haki zao za msingi kabisa, kwamba inabidi liwe mbele nyuma, alfu alfu, hata mguu wangu hauwezi kujikwaa. Kwa maana anasema sitosinzia, hatosinzia, hatolala, hatoacha mguu wako usogezwe. Sasa kama hawezi kuacha mguu wangu usijikwae katika jiwe, ni vipi hizo gani zenu? Daudi anasema nitafurahi katika Bwana. Pia baadaye anakuja na badilika, anasema jeshi lijapojipanga, sio mtu mmoja wala sio kikosi kimoja cha Stakishari, no, na wala sio kituo kimoja cha polisi JWTZ. Machichi tanisamee. Jeshi limejipanga pale kupigana nami, anasema sitaogopa. Sitaogopa. Na hataogopa sababu gani? Bwana ndiye mchungaji wake. Na mimi sitaogopa sababu gani? Bwana amenivika vazi la haki, amenifunika vazi la wokovu. Ninapotembea natembea kama bwana harusi, ninapotembea natembea kama bibi harusi, ninatembea ninajiamini kabisa, yuko best man wangu atanifuta kitambaa. Kwa sababu gani? Nimefunikwa vazi la haki. Kwa hiyo hii haki ambayo nimefunikwa ni ya mbinguni na duniani. Ni ya mbinguni na kwa maana amesema kabisa yeye mwenyewe, lolote mtakalolifunga litakuwa mtakalolifunga na mtakalolifunga kule mbinguni limefungwa. Kwa hiyo mamlaka tunayo yote ya haki ya msingi ya kimbingu na ya kidunia. Yesu hakushindwa kuwaagizia dubu wale jamaa watandike, aliweza, si ndio? Wale jamaa wale mitume wake ananiambia, na wewe usifanye kama jamaa yule kule nyuma bwana, nasikia aliyetandika watu wanatandika. Akasema hapana, sio utumishi ambao mimi nimeitiwa wa kuhukumu, bali utumishi nilioitiwa mimi wa haki, amani na furaha katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ninayo sababu ya msingi, tunazo sababu za msingi. Na ofisi hapo nimeikarabati, nimetumia pesa nyingi sana kuikarabati.
Anifundishaga haya maneno. Sasa nikaingia pale dukani, amini ofisini pale, nikawa nasema aliye ndani yangu ni mkuu, aliye ndani yangu kuu kuliko hii barabara. Mimi nina haki ya kukaa hapa, nitaondoka pale ambapo nitahitaji, lakini sitaondoka kwa ajili ya kuwekewa X, sitaondoka kwa ajili ya jambo lolote. Nitaondoka kwa sababu mimi nimetaka kuondoka, lakini kwa habari ya X, hiyo habari mimi sijui, lakini hapa ni halali mimi kukaa. Nikazungumza haya maneno, nikazungumza haya maneno, nikazungumza haya maneno. Baadaye, baada kama wiki moja, wakabadilisha kibao. Alafu upande huu umebadilishwa, lazima wafanyabiashara upande ule na wenye nyumba wameonga. Kwa hiyo ngoma